Ni hali ya kusikitisha sana. Kama ukiangalia mandhari ya nyuma ya msikiti huku kumefanywa ni jaa la taka na ni sehemu ya watu kuja kwenda haja kubwa na ndogo. Kwanuka hapa hakusikiziki, na hii ni nyumba ya Allah. Ni kweli tunajaribu au ndugu yetu anajaribu kuleta maji, lakini pamoja na hivyo ni kuwa maji yakipungua tu kidogo, ndani kule uchafu unaibuka na zaidi watu wanakuja kufanya haja zao nyuma ya msikiti huku. Kwa hivyo ni mambo ambayo hayapendezi. Tutamani lau kama ile ndoto ambayo kwamba ako nayo Abdul ya kuweka fensi na kutengeneza, ikiwa atapata ufadhili, tutamani ili lifanyike hilo.
Ni kama vile hali mnavyoiona kutokamana na sehemu hizi, kusema la kweli bado tunasema ni hali ya kusikitisha. Hii ni hali ambayo kwamba ilitufanya katika masala ya choo kuweka hizi pipe hapa, kwa kuwa pia hatuna uwezo, twataka na twapenda sana kufanya mambo haya, lakini mambo ni mengi ya kufanywa ni mingi, basi tuko katika hali ya kukusuru kusuru na kuangalia ni wapi kutakuwa na wajibu zaidi. Kwa hivyo mipangilio yangu ile ambayo kwamba nimejaribu kuipanga katika dayari yangu hii ni kuweza kuweka kama fence hapa, ambayo fence hii hakutaweza mtu yoyote kuzunguka na kuja kufanya haja ama kwa kuja kuweka kama takataka, masala kama haya. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atutilie taufiki, watakao kusikia waguswe ndani ya roho yao waweze kushughulikia msikiti huu. Huu msikiti unasikitisha sana. Shukran, jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.